Ya siku ya Bwana ya leo katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Zaburi ya siku, Zaburi 107 mstari wa 21 hadi ule wa 24. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba.
Wakao baharini katika merikebu, wafanyao kazi yao katika maji mengi. Amen. Tukae na tuimbe wimbo namba 213. Tuombe. E Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu tuweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi, tukitumia ungamo lile la 8 ukurasa 253.
Mungu Mwenyezi, Baba Ungamo hili likiwa ni la kweli na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninakutangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Antifoni na Zaburi ni ile ya siku ya Epifania na majira yanayofuata, ukurasa 283. Tazama Bwana mtawala amekuja. Fanyieni Bwana shangwe dunia yote.
Bwana akae nanyi. Leo siku ya Bwana ya tatu katika majira haya ya ufunuo, aya ya siku inasema, nao watakuja kutoka mashariki na magharibi na kutoka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Tuombe. Mungu Mwenyezi wa milele, utazame kwa huruma udhaifu wetu, unyoshe mkono wako na kutuhifadhi katika hatari na shida zote, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sharika, tukae na tupokee wimbo kutoka kwa kwaya ya idara ya wanaume.
Furaha na ushiriki nikimtegemea Yesu tu. Baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu. Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu. Baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu. Tegemea, tegemea, salama bila hatari. Tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Tegemea, tegemea, salama bila hatari. Tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Mungu yu upande wetu, anayetupigania. Mungu yu upande wetu, hakutuacha yatima. Roho Mtakatifu utupe nguvu mpya, usituache Mungu yu upande wetu, hakutuacha yatima.
Simame tusikie somo la pili kutoka katika waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote, mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuhubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yenu itimizwe. Na hili ndilo neno la Bwana. Tukiwa tumesimama, tuunganishe na Wakristo wote wa ulimwenguni tuikiri imani inayotuweka pamoja, imani ile ya mitume. Na mwamini Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapanda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi.
Mwana wa Mungu aliyewambwa mtini, sasa yu juu mbinguni, atawala milele. Ni Yesu, Yesu mwana wa Mungu aliyewambwa mtini, sasa yu juu mbinguni, atawala milele.
Yafuatayo ni matangazo ya usharika siku ya Bwana ya tatu katika Ufunuo leo tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka wa 2022. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Zaburi ile ya 107 mstari wa 21. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada hii ya saa 1 na ibada ile ya saa 4 hapa kanisa kuu. Tangazo la pili. Leo Wakristo wa kanisa kuu watapewa elimu juu ya ukatili wa kijinsia. Elimu hiyo itatolewa na maofisa toka ofisi ya mkuu wa polisi mkoa wa Kilimanjaro.
Kama tulivyosikia pia kwenye matangazo kwamba leo tuko na maofisa kutoka katika ofisi ya mkuu wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro ambao watatupa elimu fupi kuhusu ukatili wa kijinsia. Nafikiri wako katikati yetu, naomba tuwakaribishe.
Kila wakati. Kwa majina ninaitwa mrakibu msaidizi wa polisi Asia Matauka, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro. Awali ya yote nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na baraka zake hata tumeweza kukutana hapa katika Jumapili hii ya leo. Dawati la jinsia ni kitengo ndani ya Jeshi la Polisi ambacho kilianzishwa kwa lengo mahususi ya kuhudumia wahanga wote ambao wanakutana na ukatili bila kujali jinsia, kwa maana ya ke au me, lakini pia watoto. Hapo awali makosa yote haya yalikuwa yakipokelewa CRO katika vituo vyote vya polisi, lakini baadaye kulionekana kuna umuhimu wa kuanzisha hili dawati la jinsia, kwa maana kwamba ni sehemu yenye usiri. Muhanga ambaye amekutana na ukatili wa kijinsia kwa maana ya kubakwa, kulawitiwa, vipigo, kudhalilishwa, basi hawezi kuwa huru kufika katika dawati la jinsia ndani ya Jeshi la Polisi ili aweze kueleza ukatili ambao amekutana nao na kisha kupatiwa msaada wa kisheria. Dawati la jinsia ni kitu gani, lakini pia inapatikana wapi? Ni katika vituo vyote vya polisi lipo dawati la jinsia. Kwa hiyo tumekuja na mada yetu inayohusiana na malezi. Tumeona ni vyema tuje tushiriki na wazazi wenzetu, muweze kupata uelewa, muweze kupata elimu kuhusiana na ukatili, lakini pia kama ni jirani au mtoto wako anapokutana na vitendo vya ukatili, basi ufike wapi kutoa taarifa na kwa wakati. Lakini pia kama mzazi utambue wajibu wako na majukumu yako ili kuhakikisha usalama wa mtoto wako wakati wote, anapokuwa shuleni, anapokuwa nyumbani na hata njiani kuelekea shuleni na kurudi nyumbani. Naomba nimkaribishe mkaguzi msaidizi wa polisi Emmanuel ili aweze kuleta kwenu mada ya malezi. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Kulingana na muda ulivyo, inabidi niende haraka. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi katika kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Kwa leo tuliona kwa sababu muda wetu ulivyo, inabidi tuende haraka na tutazungumzia tu kipengele kidogo cha malezi na makuzi ya watoto katika vitendo vya ukatili. Kwa namna gani malezi na makuzi ya watoto tusipoyachukulia kwa uzito yanapopelekea ukatili kwa watoto. Kwa sababu gani tumeangalia ukatili kwa watoto? Ukiangalia kwa mkoa wa Kilimanjaro, ukatili wa watoto umekuwa ni ukatili uliotamalaki kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano, ukiangalia kwa mwaka 2021 ulioisha, makosa ya ukatili wa kingono kama ukatili wa kubaka na kulawiti, kati ya makosa yale 316 yaliyofanyika, makosa 269 yalikuwa ni ya watoto. Tena ni watoto wadogo ambao wako chini ya miaka 14, 13 mpaka miaka 9. Kwa hiyo kwa kiwango hicho unaona jinsi Angalia, wazazi wengi hawako karibu na watoto wao. Wazazi wamekuwa ni kigezo kikubwa sana, kwa sababu mzazi hamsikilizi mtoto. Mtoto yote mzazi akirudi kutoka nyumbani, kutoka kazini, akifika nyumbani, hampi fursa ya kumsikiliza mtoto wake. Na sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi tumekuwa tukiwaamini watu na tunasahau kwamba ulimwengu wa sasa hivi watu wengi hawaaminiki. Kwa sababu kubwa ni nini? Watoto wengi majumbani kwetu tunapoishi tumekuwa ndugu wakija tu tunawaambia basi lala na watoto hao. Tumekuta ndugu wengi hao tunaowaamini walale na watoto wetu wamekuwa wakiwafanyia vitendo vya ukatili. Kwa hiyo tumekuwa tukisahau kwamba tuna wajibu wa kuwalinda watoto wetu. Sasa ukiacha hapo unakuta kwamba wewe umempa ndugu yako kumwamini ni ndugu, labda ni mtoto wa mjomba, amekuja nyumbani kwako kusalimia, analala na mtoto wako. Kwa sababu kesi nyingi tumekutana nazo kwa uhalisia ni kwamba watoto wengi wameathirika, wamejikuta wamekuwa mashoga, watoto wengi wamejikuta wanakuwa wanalawitiwa, lakini wanaolawiti ni ndugu wanaoishi ndani ya nyumba yetu. Kwa hiyo ni wajibu wa sisi kuchukua hatua, tuweke mipaka kati ya ndugu na watoto wetu. Tuwapende ndugu kama tunavyotakiwa kuwapenda, lakini tuna wajibu wa kuwalinda watoto wetu. Hatujui huyo mtu tabia yake ikoje, hatuko karibu na watoto wetu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwa karibu na watoto wetu, kuhakikisha kwamba tunawalinda na kuwatunza watoto wetu. Na kitu kingine ni mazingira hatarishi. Watu wengi tunajisahau watoto wetu. Unakuta mtoto unamtuma kwenda kuchukua bia, unamtuma mtoto kwenda kunywa sigara, unamtuma mtoto usiku. Mazingira hayo ni hatarishi unayomtuma mtoto wako kwenda kufanya hivyo vitendo. Na unajisahau kwamba huko anapoenda anakutana na watu wa kaliba ya namna gani, na wale watu wanaokutana nao kule wana tabia zipi, wanaweza kumshawishi kwa kiwango gani. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwalinda na kuwatunza watoto wetu ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa katika mazingira salama. Na jambo lingine ni kufuatilia mienendo ya watoto wetu. Wazazi wengi tumekuwa tumejenga ukuta baina yetu na watoto wetu. Hatuko karibu na watoto wetu. Hatujui mtoto katoka shule kaenda wapi na amekutana na nani na rafiki yake ni nani. Hilo ni jambo ambalo wengi tumekuwa busy, kwa sababu tumekuwa busy kutafuta, na mwisho wa siku tunasahau watoto ambao ni wa thamani. Mungu ametubariki hawa watoto. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuta kwamba mienendo, hatujui rafiki wa mtoto wetu ni nani. Pale tukio linapotokea ndipo tunapoibuka na kuanza kujua, kumbe anatembea na mtoto wa fulani. Lakini tulivyokuwa, ukiangalia wazazi wengi zamani tulipokuwa tunakuwa, wazazi wetu walikuwa wakifuatilia mienendo ya watoto wetu. Walikuwa tukikataza kwamba usicheze na mtoto wa mtu fulani. Lakini leo hii ni nani anafuatilia hicho kitendo? Kwa hiyo tuna wajibu wa kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba watoto wetu tunakuwa karibu nao. Na jambo la pili ni kuwasikiliza watoto wetu. Unajikuta mtoto ana fursa ya kutaka kukuambia kitu, lakini wewe huwezi kumpa muda wa kumsikiliza. Yaani unaamini mambo yote. Kwa mfano wanaume, upande wa wanaume naweza nikaliongelea hili kwamba wengi tunakuwa tukisukuma haya mambo kwa wanawake. Tunasema mtoto awe karibu na wewe, utamsikiliza mama wako, atakusikiliza, nani atakusikiliza? Tunashindwa kuelewa kwamba baba ana nafasi kubwa sana hata kwa mtoto wa kike. Baba akiongea na mtoto wa kike atamuelewa zaidi kuliko atakavyoongea na mama. Kwa hiyo ni wajibu wetu wazazi kuhakikisha kwamba tunachukua nafasi yetu hiyo ya kuongea na watoto wetu na kuwa karibu na watoto wetu na kujenga urafiki baina sisi na watoto wetu, kwa sababu vitendo vingi vimetokea na sisi tumekuja kuchunguza tukaona kwamba ni kwa sababu hakuna ukaribu kati ya wazazi na watoto, hakuna ukaribu kati ya watoto na wazazi wao, na watoto hawapati fursa ya kusema yale walionayo kwa wazazi wao kwa sababu ya uoga, na baba wamekuwa wakali, wazazi wamekuwa wakali kwa sababu ya shughuli wanazozifanya, na mwisho wa siku imepelekea watoto wengi kuingia katika majaribu na kuingia katika vitendo vya ukatili ambapo wao wamekuwa vimewaathiri kwa kiasi kikubwa kuliko watu wote wanaoweza kuathirika. Na jambo jingine ni kudhani kila mtu ni mwema, kwamba ni kama nilivyosema awali kwamba watu tumekuwa tukidhani kila mtu ni mwema kwa sababu ni ndugu na mimi ni mwema, kwa sababu ni kaka na mimi ni mwema, kwa sababu ni rafiki na mimi ni mwema. Unamwacha mtoto wako katika mikono hiyo. Na watu wa siku hizi hawaaminiki. Ubinafsi umekuwa ni mkubwa sana katika jamii sasa hivi. Watu wengi wanajijali wao wenyewe binafsi. Watu wengi tabia zao zimebadilika. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtoto wako anapata hatari ya vitu wewe pasipo kujua, na kwa sababu wewe pia umekuwa mkali, ule umbali uliojenga umeujenga ukuta, mtoto haujajenga daraja baina yako na mtoto. Kwa hiyo mtoto anashindwa hata kukwambia, na umekuwa unamwamini yule mtu mzima kuliko mtoto. Kwa hiyo mtoto hata anaogopa kusema kwamba hata nikisema sitasikilizwa, kwa sababu tayari huyu mtu mzima anasikilizwa kuliko mimi. Kwa hiyo mtoto anakuwa ananyong'onyea. Hatuangalii hisia za watoto, na mwisho wa siku watoto wamekuwa wakiathirika na wanashindwa kuwasemea. Na ukiangalia kesi nyingi sisi tulizokushazipata na zinatokea kwa walimu mashuleni. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wazazi wameshindwa katika nafasi yao, ni kwa sababu wamekuwa busy na kwa sababu ya kuwa naamini watu, lakini na wewe wao kusimama katika nafasi yao, na mwisho wa siku watoto wamekuwa wakiathirika na hawana pa kusemea. Mwisho wa siku tunakuta watoto wameathirika na wameangamia kwa sababu sisi tumeshindwa kuwasimamia na kufanya yale ambayo yanahitajika kufanya kama mzazi. Tumedhani tu wazazi wengi wanadhani jambo moja kubwa kabisa katika maisha ni kuhakikisha mtoto amekula, amevaa, ameenda shule. Ndio, ni jambo la msingi sana katika maisha. Lakini Ni jambo la msingi kabisa kuhakikisha ni ulinzi wa mtoto wako. Watu wengi hawafanyi hivyo. Kwa sababu gani niseme hawafanyi hivyo? Tumekuwa tukihakikisha tu kwamba watoto wamekula, wameenda shule, wamesoma shule nzuri, wamefanya nini, lakini je, mienendo ya mtoto wako, ukaribu na mtoto wako, urafiki wa mtoto wako, ni muda gani ulitenga hata siku moja ukakaa na watoto wako ukajua shida zao? Wazazi wangapi wanafanya hivyo? Ni wachache sana. Ni kwa sababu wameamini kwamba vile anavyompa mtoto anavyohitaji kuvipata vyote anavipata. Kwa hiyo anaamini kwamba kile cha kiakili cha kumjenga mtoto, kwa sababu mbegu unayoipanda kwa mtoto tangu angali mdogo, hiyo hiyo itamkuza hata atakapokuwa mtu mzima. Ni sawa tunapoona kwa Yusufu, tangu akiwa mdogo alifundishwa vizuri, hata alipoenda utumwani, alipochukuliwa akiwa na miaka 17 alikimbia zinaa, alikataa na aliweza kusimamia msimamo aliofundishwa tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo tuna wajibu wa kupanda mbegu bora kwa watoto wetu. Tuna wajibu wa kujenga urafiki wa karibu na watoto wetu. Tuna wajibu wa kuwafundisha neno la Mungu ili wamuogope Mungu tangu wangali wadogo. Tuna wajibu wa kuhakikisha watoto wetu tunawalinda na kuwatunza. Na tuna wajibu wa kuwapa uhuru wa kuongea mbele yetu na uhuru wa kusema hisia zao ili tujue udhaifu wao uko wapi na tuwasaidie ili kuweza kupambana na changamoto zilizoko mbele. Kwa sababu ulimwengu umebadilika, kuna mambo mengi wanakutana nayo. Wanataka mtu wa kumuuliza na kudadisi yale ambayo wanakutana nayo. Je, wewe unawapa fursa ya kudadisi na kuona kwamba mtoto wangu mbona hichi anachokidadisi sicho, nimwelekeze vipi aweze kufika huko? Na mara nyingi tumekuwa tukiwasukumia watoto wetu, tumeshindwa kuwapa hata elimu ya uzazi kwa watoto wetu, tukiamini kwamba bado ni watoto wadogo, lakini teknolojia imeshawavuta na tayari wameweza kuyaona haya matendo yakitendeka, na wao wanaamua kuyaiga, kwa sababu wewe umekaa mbali nao, wanaona wanayatenda, na unajiuliza mtoto kajifunza wapi huyu mdogo? Lakini ni kwa sababu umeweka ukuta baina yao badala ya kujenga daraja. Na ndio maana mtoto amejifunza na kuyafanya, kwa sababu wewe ulikuwa karibu hujui hisia zake, na mwisho wa siku ungemshauri jambo jema kwamba huu sio muda mwafaka wa kufanya hivi. Kwa hiyo tuna wajibu kama wazazi, tuna wajibu kama ndugu na walezi, tuna wajibu kama jamii kuhakikisha kwamba tunawalinda na kuwatunza watoto wetu, kwa sababu kadri tutakapotumia fursa yetu kama wazazi ya kuwalinda na kuwatunza, ndivyo tutakapowajenga watoto wetu katika misingi sahihi na misingi ya kuwakuza ambayo itawasaidia wao wenyewe binafsi kuweza kujitegemea na kukutana na changamoto ili waweze kuzikabili. Kwa sababu mzazi asipotekeleza wajibu wake na mwisho wa siku anakuja kuona matokeo, sasa yeye anakurupuka kuweza kutafuta namna ya kusolve matokeo, na ambapo tayari ameshachelewa, kwa sababu tayari mtoto ameshakwisha angamia, ameshaingia katika vikundi ambavyo tayari ni vigumu kumtoa. Sasa unaanza kutupa lawama kwa mama, unaanza kutupa lawama kwa ndugu wale ambao uliwaachia, lakini wajibu wa kwanza ulikuwa ni kwako wewe mzazi wa kusimama na kuhakikisha watoto unawalinda na kuwatunza. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba wazazi tuwe karibu na watoto wetu, wazazi tuwalinde watoto wetu, wazazi tuhakikishe kwamba tunaongea na watoto wetu, tusiwaachie jukumu la kina mama. Mara nyingi tumekuwa tukiachia jukumu la kina mama, na siku hizi tumekuwa busy katika ulimwengu wa sasa hivi, mama anatafuta na baba anatafuta. Sasa sote tunapotafuta, nani anabaki sasa kuwalinda watoto na kuwafundisha maadili mema? Zamani tulipokuwa wadogo, ulikuwa tukikuta umesimama na mtu usiku, unaambiwa kwa nini umesimama hapa, mtu anakukemea. Lakini leo hii nani anamkemea huyo mtoto? Kwa sababu kila mtu amemwona, mtoto wa fulani, tunafurahi tu, mtoto tulijua tu ataharibika, ulijua ataharibika. Je, wewe ulimkemea wapi kama ndugu, kama mlezi? Ulimkemea wapi kama jamii? Ulimkemea wapi kama mzazi? Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha wazazi pande zote mbili, wa kike na wa kiume, tuna wajibu wa kuwalinda watoto wetu, tuna wajibu wa kukaa pamoja nao, tuna wajibu wa kuongea nao, tuna wajibu wa kuwasikiliza hisia zao, tuna wajibu wa kuwapa fursa ya kudadisi yale masuala wanayodadisi, tuna wajibu wa kuwapa elimu wazazi na kuwaelekeza. Tusimwachie mama kutoa hii elimu. Mtoto, baba, chukua mtoto wako wa kike, ongea naye, usiogope, mweleze na usikie hisia zake. Mama, chukua mtoto wako wa kiume, ongea naye, usikilize hisia zake, na mwisho wa siku utaweza kutoa msaada kwa huyu mtoto na kumuokoa huyu mtoto ili asiweze kupatwa na haya majanga, kwa sababu janga la ukatili limekuwa ni kubwa ndani na hata nje. Na ukatili huo tumeongelea tu kwa ukatili unaotoka nje kuja ndani kwa watoto wetu, lakini kuna ukatili mwingine pia hata wazazi wenyewe tunaufanya kwa kutamka maneno ambayo sio mazuri. Unamuita mtoto wako mbwa, unamwambia mtoto wako mjinga, unamwathiri kisaikolojia, unamsababisha anakuwa mwoga hata anapokuwa mtu mzima, anashindwa hata ukimwambia simame mbele ya watu aongee, anaogopa na kutetemeka, kwa sababu tayari wewe ulishamuonyesha kwamba hafai, ulishamuonyesha kwamba yeye ni mjinga, ulishamuonyesha kwamba ni mtoto wa namna gani, lakini kumbe umemzaa wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha tusiwanyanyapae watoto wetu, tuwape fursa watoto wetu na kuwajenga watoto wetu. Kulingana na muda, nashukuru sana.
Usharika tumelipokea na tumelielewa. Naomba tuwashukuru.
Amani na neema itokayo kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ikae na sisi sote hata tunapolisikia neno lake. Amen. Neno la mahubiri kwa siku ya Bwana ya leo tumepewa kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 mstari ule wa 46 hadi wa 54. Nami nasoma katika jina la Bwana kuanzia mstari ule wa 46. Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaum. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asija kufa mwanangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Na tuombe. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako Yesu Kristo, wewe uliye mponyaji wetu. Tunakushukuru ya uzima unaotoka kwako. Twakusihi sana neno lako hili likatuimarishe, tuzidi kutembea na wewe katika maisha haya. Amen. Tukae wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu wapendwa, neno linalolisoma na kufuatana na kalenda yetu ya neno ya kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Tanzania linaongozwa na kichwa kisemacho Mungu anaondoa ubaguzi. Mungu anaondoa ubaguzi. Nipende kuwashukuru rakibu wetu wa polisi na waliofuatana nao, kwa sababu somo la leo limeendana pia na hali ujumbe wenu kuacha kunyanyapaa watoto wetu, kufanya unyanyapaa wa kijinsia, mambo ambayo tunayaona sana sasa katika jamii yetu, na inasikitisha sana kuona kwamba vitendo vingi vya kikatili vinafanyika ndani ya familia. Mungu anaondoa ubaguzi. Ubaguzi ni nini? Ubaguzi ni hali ya kijamii katika wanadamu ambayo inatisha, hali ambayo inaondoa usawa wa watu. Na ubaguzi unatendewa pale ambapo mtu anatendewa bila usawa au pia bila kujali ile heshima yake na utu wake. Na ubaguzi ni mfumo wa kijamii wa kutoa huduma kwa upendeleo. Upendeleo huo unaweza kuwa katika misingi ya rangi ya mtu au ya jinsia au ya umri au ya utaifa au asili ya mtu, unaweza kusema kabila la mtu au dini ya mtu. Unaweza kuwa ubaguzi wa kisiasa, sijui huyu ni wa chama kipi na huyu ni wa chama gani, mnaanza kubaguana, mnasahau kwamba ni watu, sisi sote ni Watanzania. Kwa hiyo mmoja atamfanyia mwingine visivyo. Watoto watawabagua wazee kwa sababu tu umri wao umepita. Wanaume nao watawabagua.
Wanawake kwa sababu ya jinsi yao, na wanawake watawafanyia wanaume hivyo hivyo. Hili ni jambo ambalo tunahitaji kulitazama na kulikemea sisi tena kwa misingi ya neno la Mungu, tukijua kwamba Mungu huondoa ubaguzi. Lakini sio Mungu, neno la Mungu tu, sio katika dini zetu tu, lakini hata katika azimio la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa, kile kifungu namba 7 ya mwaka wa 1948 inasema hivi: kila mtu ni sawa mbele ya sheria bila ubaguzi, ana haki ya ulinzi sawa katika yote kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hili ni jambo la kutokubagua, hasa inapofika katika mambo ya huduma, mambo ya kutoa usawa na mambo ya kisheria, kila mtu ni sawa. Na katika somo letu hili la mahubiri tumeona sura hii ya 4, ukisoma yote jinsi Yesu anavyotuonyesha wazi kwamba Mungu hapendi mambo ya kuwabagua watu, iwe ni kwa kabila lao au kwa jinsi yao au kwa namna yoyote ile. Na mistari inayotangulia unaona pale alipokutana na huyu mama Msamaria aliyekuwa anakuja kisimani kuchota maji. Unajua Wayahudi na Wasamaria walikuwa hawachangamani kabisa. Wayahudi waliwadharau sana Wasamaria. Wakawaita wao ni watu wa mataifa, wao ni watu wa nyuma, wao ni watu waovu. Kwa hiyo Wayahudi wakajiona wao kwamba wao tu ndio watakatifu, ndio wenye haki mbele za Mungu. Lakini Yesu aliingia katika mazungumzo na yule mwanamke, na baada ya majadiliano pale kisimani, Yesu akamponya yule mwanamke, lakini sio yule mwanamke peke yake, bali yule mwanamke akaondoka na akaenda mpaka kwa ndugu zake, na wale wakapata kuja kumsikia Yesu, wakaponywa maisha yao. Mungu anaondoa ubaguzi. Na kwenye sura hii ya 4 tunapata somo hili ambalo linahusu huyu diwani, anaitwa ni diwani au ofisa, naelekea alikuwa ni ofisa katika utawala wa Herode, mtu aliyekuwa na cheo, lakini alikuwa na shida kubwa. Mtoto wake alikuwa ameugua, na bila shaka alikuwa ametafuta kila njia ili huyu kijana apate kupona, lakini ikawa kwamba hakuwa na msaada. Maana yake ni kwamba alikuwa amejaribu kila njia kumwokoa mwanaye aliyekuwa katika hali ya kufa. Lakini aliposikia habari za Yesu kwamba Yesu alikuwa Galilaya, ndipo mtu huyo akaondoka karibu kilomita 32 na alitembea kwa miguu. Na ndipo tunapoambiwa alikuta Yesu akiwahudumia watu kule Galilaya. Na mnakumbuka hicho ndicho kipindi kile kile ambapo Yesu alihudhuria ile harusi ya Kana ya Galilaya akafanya ule muujiza. Bila shaka habari zilienea, lakini hata alipokuwa Kapernaumu Yesu aliwaponya watu, na huyu diwani inawezekana hakuwa mfuasi wa Yesu, alikuwa ni muumini wa dini ya Kiyahudi, tena afisa, mtu mwenye cheo. Bila shaka alishasikia habari za Yesu, ndipo anaona sasa, ili kumwokoa mwanangu nikajaribu kwa huyu Yesu. Na anatembea hizi kilomita 32 tunaambiwa mpaka akamkuta Yesu kule Galilaya, na ndipo anamwambia, anamuomba, anamsihi, akimuomba sana, Bwana, tunakuomba sana ushuke, mtoto wangu yuko kwenye hali ya kufa. Unaweza kupata picha hii hata unapouguliwa. Wako wengi tunauguliwa na unafika mahali unaona hata madaktari hawawezi kusaidia ugonjwa labda umekaa kwa muda mrefu. Unaweza kuelewa hali ya huyu mtu, na bila shaka alimpenda sana mtoto wake na alitaka mtoto huyo aweze kuponywa. Basi ndipo anapomwomba sana Yesu. Lakini sasa jambo linakuja, Ambalo ndilo kweli tunahitaji kujifunza katika somo hili. Yesu anaweka neno ambalo kwa huyu diwani anamwambia, anamuuliza, na sio kwamba anamuuliza yeye tu, anapomwambia hivi, hamuwezi kusadiki, hamuwezi kuamini msipoona miujiza, enenda mwanao yu hai. Yesu anamwambia. Bila shaka huyu alitamani sana Yesu aende mwenyewe mpaka Kapernaum. Imagine mtoto alikuwa kwenye kufa, mtoto alikuwa katika hali mahututi, na alitamani Yesu aende kwa miguu hizo kilomita 32. Sijui kama alikuwa na hakika gani kama angekuta mtoto yuko hai, lakini alitamani Yesu afike amguse. Kumbe Mungu anafanya mambo yake kwa njia ya tofauti kabisa. Yesu akatamka tu neno, enenda, mwanao yu hai. Na jambo la kufurahisha hapa, huyu diwani hakubisha lolote, hakubisha. Tunaambiwa akaamini, akasadiki yale maneno ya Yesu, akatii lile neno la Yesu, akaenda. Na kumbe alipokuwa njiani amekutana na watumishi wake, wanarudi kumpokea kwa furaha, mwanao amepona. Alipona saa ngapi? Alipona jana. Saa ngapi? Saa 7. Na yeye akakumbuka kumbe ni saa ile ile ambapo Yesu alitamka, enenda mwanao yu hai. Neno la Yesu lina nguvu, ndugu zangu. Lakini mambo ambayo tunahitaji kujifunza hapa ni mambo kama matatu hivi. Jambo la kwanza ni kwamba tujifunze kuwa Mungu ni wa wote. Mungu hana ubaguzi katika kuwahudumia watu wake. Kama Mungu angekuwa anatenda kwa ubaguzi kama sisi wanadamu, hakika tungekuwa na shida kubwa sana. Lakini Mungu, mwache awe huko anakokaa, sisi tumtazame kwa imani. Yeye anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Bila shaka afisa huyu alidhani Yesu angempa upendeleo kwa ajili ya kabila lake au kwa ajili ya cheo chake kikubwa, ili anapomwambia Yesu, nakuomba ushuke sasa kwenda Kapernaum, twende, acha hawa watu unaowahudumia hapa. Maanake Yesu alikuwa kwenye huduma vile vile. Waache hawa, njoo ukamsaidie mwanangu. Huyu akafikiri Yesu angefanya hivyo kwa ajili ya cheo chake labda, lakini Yesu hakufanya hivyo, hakuondoka akawaacha wale watu kuwahudumia wale watu. Kinyume chake akamweka jaribio la imani kwamba nenda, mimi nakwambia nenda, mtoto wako yu hai. Na kwa bahati njema nasema yule akaamini. Tujue ndugu zangu, Mungu hana ubaguzi. Hata sisi wanadamu tukibaguana, tujue Mungu hana ubaguzi na Mungu hataki ubaguzi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, neno la Mungu lina nguvu. Yamkini Wakristo tungelitambua nguvu iliyoko ndani ya neno la Mungu, bila shaka tusingekuwa na mahangaiko tunayoyaona sasa. Tunaona watu wanavyohangaika, watu wanakengeuka, watu wanaacha imani, watu wanakimbia huku na huku, watu wanakimbilia ishara na miujiza mingine ya ajabu ajabu tu kama tunavyoona katika vyombo vya habari. Neno la Mungu lina nguvu. Mfano wa huyu ofisa, huyu diwani ambaye alitegemea kwamba neno la Yesu lingetenda kama Yesu alivyosema, basi likatufundishe ya kwamba sisi tuamini neno la Mungu. Anaposema tutakuponya, tuamini kwamba itakuwa hivyo. Neno la Mungu halifungwi na mazingira wala halifungwi na umbali, ndugu zangu. Ndio maana hata unaona kwamba tunaweza kwa njia ya kuamini katika ahadi ya neno la Mungu, tunapomwombea ndugu yetu aliyoko mbali, maombi yanafanya kazi. Tusitafute lazima mtu awekewe mikono, lazima mtu aguswe, na wakati mwingine hata akanyagwe sijui na mtumishi, si lazima.
Neno la Mungu katika Zaburi ya 107 mstari wa 20 linasema hivi: hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Mungu anatuma neno lake, neno lake hutuponya na linatutoa katika maangamizo. Tuamini hilo na Mungu atujalie hiyo imani. Tuamini nguvu iliyoko katika neno la Mungu badala ya kutafuta ishara. Na jambo la tatu na la mwisho, ndugu zangu, katika somo hili tunatakiwa kumwamini Yesu na kumtii. Na tunapofanya hivyo, Mungu anatutendea yale ambayo yeye ameahidi katika neno lake, bila ubaguzi, bila upendeleo. Yule afisa pamoja na mamlaka makubwa aliyokuwa nayo, bado alikuwa na imani, alikuwa na utii kwa Yesu. Akasafiri umbali wote huo na kurudi, na haya yaliwezekana kwa sababu alikuwa na imani kubwa kwa Yesu, na tena imani inayoleta ushindi, kwa sababu imani huondoa shaka. Imani ni matumaini ya kwamba Mungu ananiona, Mungu anatenda bila ubaguzi, na Mungu kwa neno lake ameweka ahadi ya kwamba wale wote wanaomtumaini yeye atawatendea sawasawa na haja za mioyo yao. Ndio maana katika ule wimbo wa 247 tunaimba maneno haya, ile na muandama Bwana. Na mimi ningependa hili ndilo tuliimbe, na ningeomba tuimbe wimbo huo, kuamini na kutii, kuamini na kutii. Mungu akitenda mambo makubwa katika maisha yetu. Lakini mwisho pia kwa imani ya huyu alipoona kile kilichotendeka kwamba mwanawe ameponywa kwa neno la Yesu, tunaambiwa hakubakia pale pale. Tunaambiwa yeye akaamini, lakini yeye na nyumba yake nzima wakamwamini Yesu. Mangapi Yesu amekutendea? Mangapi Yesu ana uwezo wa kutenda, sio kwako tu, lakini hata katika nyumba yako nzima. Viko vilio vingi, yako mambo mengi ya kukatisha tamaa kama haya tuliyosikia, unyanyasaji huu, ukatili huu unaoendelea katika nyumba zetu kwa sababu kuna maguano. Yesu anayo nguvu ya kuponya. Wewe mwambie tu, Bwana nisaidie, Bwana fanya, nyumbani kwangu kuna ukatili, katika jamii yetu kuna ukatili, na uamini katika neno hilo. Na jambo la mwisho ni hili la sisi, yale ambayo usitarajie Yesu atashuka aje kwa miguu hapa usharika wa Moshi mjini, lakini yeye anazungumza na sisi kwa njia ya neno lake. Tuliamini hilo neno, tulitii, na hakika linafanya kazi. Mimi mara nyingi tu nimefika katika mahali ambapo yaani inabidi uzungumze naye, umwambie, unamwendea kama huyu diwani, Bwana, lakini najua naona hali yangu hii. Kuna wakati mwingine kabla ya ibada au unaamka hujaenda ibadani, unakuta hali ya mwili ni mbaya sana. Na wengine limenitokea sio mara moja wala mara mbili, na najua wengine hapo mtashuhudia vile vile. Unamwambia Bwana, naomba, naenda kwenye kazi yako, naenda kwenye huduma yako, hata kama ni tumbo sijui limelegea, Yesu nakuomba funga hii tumbo mpaka ibada iishe, na anafanya. Mimi kwangu sio mara moja, sio mara mbili. Anasikia na anajibu. Uamini kwamba ahadi zake ni kweli, lakini vile vile utii lile analokuambia. Bwana asifiwe. Amini, utii. Basi naomba tuimbe na hilo likawa ndilo fundisho letu siku ya leo, na tukaache kubaguana kwa namna yoyote ile katika nyumba zetu na katika nchi yetu, katika jamii yetu, kwa kuwa wote tu sawa mbele ya Mungu, na Mungu anatupenda sote kama watoto wake. Mungu alibariki neno lake, akubariki na wewe. Amen. Na mwandama Bwana.
Ee uliye juu. Kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kazi yako nitashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Ee Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Tuombe.
Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, sisi watoto wako tunakushukuru na kulitukuza jina lako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa matendo makuu unayotutendea sisi watoto wako. Tazama ee Mungu, watoto wako wamefika mbele ya madhabahu yako kukushukuru kwa ajili ya mambo mengi mema uliyowatendea. Mungu, kwa jinsi ulivyowapigania, jinsi ambavyo uliwafanikisha, jinsi ambavyo uliwalinda na kuwaokoa. Na Baba, tunakuomba sasa, wewe Mungu, Mungu wa milele, upokee shukrani za watoto wako. Uendelee ewe Mungu kuwa Mungu wao, uwalinde, uwakinge, uwaongoze na kuwafanikisha. E Mungu, wapiganie wewe hata pale wanapokutana na mambo magumu. Tunazidi Mungu kushukuru ya kwamba wewe huna ubaguzi kama sisi wanadamu tulivyo nao, kwa kuwa watoto wako wote wanakukujia na kukuamini na kukutegemea wewe, na wanapoliitia jina lako Mungu, wewe unajibu na unatenda. Basi tunakuomba e Mungu mtakatifu, pokea shukrani za watoto wako hapa, ukawabariki kila mmoja kwa hitaji la moyo wake na kwa kadri ya mapenzi yako. Naomba neema yako e Mungu ikae juu yao siku zote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mwenende kwa amani ya Bwana.
Yalete matunda ya kiroho ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuendelee kuomba. Roho Mtakatifu uliyeko daima na kanisa lako, tukuomba ujaze sisi wa usharika huu wa Moshi mjini na nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. Ee Bwana Mungu, tunaombea watumishi wote wa usharika huu wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote. Tunaombea viongozi wa usharika wetu, mkumbuka Mheshimiwa Baba Askofu, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa na wale viongozi wengine wote katika usharika wetu. Uwape nuru yako na uongozi katika kazi zao. Tunaombea wazazi wote, wawalee watoto wao wakuwe katika neema ya ubatizo wao wakujue wewe. Tunaombea wenye shida mbalimbali za kiroho na za kimwili, kipekee tukikumbuka na kuyataja maombi haya yaliyo katika sanduku hili yaliyoletwa na watoto wako. Tunakuomba Mungu kwa uwezo wako na kwa nguvu zako ukayaguse na kuponya mahitaji yao, kukutana na haja za mioyo ya watoto wako. Wakumbuke wajane na watoto yatima, wenye huzuni na taabu, ni pamoja na wagonjwa. Na hasa tunaombea wagonjwa walioko katika ibada hii, walioko majumbani, walioko mahospitalini na mahali pengine popote. Mkono wako wa uponyaji ukawaguse na kuwaponya hata katika matibabu, dawa, vyakula na mazoezi wanayotumia kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru kwa ajili ya wote waliofariki katika imani. Tujalie kufuata mfano wao, ili nasi tufe kwa imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni katika Yesu Kristo utusikie. Amen. Sasa tuombe sala ile aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu,
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Upokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Nashukuru sana kwa kufika tukapata kuabudu pamoja. Umuhimu wa kumtanguliza Mungu katika mambo yetu na kumpa Mungu nafasi yake katika maisha yetu. Maana ndugu zangu, pamoja na mwanzo wa mwaka huu, lakini na mambo yetu mengine na katika maisha mazima, tusipomtanguliza Mungu, tusipompa Mungu nafasi yake, nani atatutangulia? Awatangulie wote katika mwaka huu mpya, awalinde wote katika mwaka huu, awabariki.
Awafanikishe na awaneemeshe katika maisha yenu na katika shughuli zenu. Napenda kuambia tena asanteni sana kwa niaba ya watumishi wote wa usharika huu. Mungu awabariki sana.
Wimbo wa 341.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Na yeye akasadiki lile neno, akaenda na kweli akakuta mwanawe yu hai. Yeye na nyumba yake wakamwamini Yesu. Ndugu zangu, muamini Yesu, mtii, na yeye atatenda. Tuenende kwa amani yake.
Mungu nijalie imani, nipate shika